Anasema al-Imam al-Fawzani hafidhahullah, qad yaqulu al-insanu kalimatan min al-kufri tuhbitu amalahu kullahu, anaweza mwanadamu akasema neno la ukafiri, tuhbitu amalahu kullah, neno hilo la kufru likamwangushia amali zake njema zote. Neno moja tu likamwangushia amali zake zote. Karrajuli alladhi qal, kama yule mtu aliyesema, wallahi la yaghfiru Allahu li fulani, na apa kwa Allah, Allah hatomsamehe fulani. Ya imma amemuona huyo fulani anakithirisha kufanya madhambi, au huyo fulani amesheheni matendo au madhambi makubwa, au amesema hayo huyu kwa lengo tu la kuitukuza na kuiadhimisha nafsi yake kwa kujiona. Faqala Allahu jalla wa ala, akasema Allah aliyetukuka, akasemaje Rabbul Alamin? Akasema, man dha alladhi yataalla alayya, ni nani huyu ambaye anaapa juu yangu? Nani huyu anayekula kiapo juu yangu huyu? Alla aghfira li fulanin, ya kwamba mimi sitomsamehe fulani. Nani huyu? Yani, nani anafaa jukumu lisilokuwa lake? Inni qad ghafartu lahu, hakika mimi nimeshamsamehe huyo fulani huyo. Wa ahbattu amalaka, na nimeziangusha amali zako wewe. Anasema Sheikh, kalimatan wahidatan, neno moja tu. Na huyu mtu alikuwa ni mtu wa ibada, na tena anafanya juhudi katika ibada, lakini neno moja tu la kumwapilia Allah ya kwamba hatomsamehe fulani, kana kwamba amejifanya yeye ndiye msemaji wa Allah tabaraka wa taala. Kazungumza neno la kumkatisha tamaa mtu na rehma za Allah tabaraka wa taala, akaadhibiwa kwa neno moja tu, kalimatan wahidatan, neno moja, tajarraa fiha ala Allah, ambalo amejipa ujasiri akamsemea Allah tabaraka wa taala. Wa arada an yamna Allah, na akataka amzuilie Allah an yaghfira lihadha almudhnib, ya kwamba asimsamehe huyu aliyetenda dhambi. Fallahu jalla wa ala ahbata amalahu, bas Allah tabaraka wa taala akayapomosha matendo yake, wa ghadiba alayhi, na akamghadhibikia. Na alikuwa ni mtu wa ibada, tena mwenye jitihada katika ibada, kama zilivyokuja hadithi ambayo imelitaja tukio hili kwa upambanuzi. Ameitaja alimamu Abu Daud, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana rajulani fi bani Israila mutawakhiyaini, kulikuwa na mabwana wawili katika wana wa Israili, mutawakhiyaini, walikuwa ni marafiki, kana kwamba jinsi walivyo katika urafiki wao kama vile ni ndugu. Fakana ahaduhuma yudhnibu, Akawa mmoja wa wawili wale anafanya madhambi, anamkosea Mola wake. Wal akharu mujtahidu, na mwingine akawa ni mtu mwenye jitihada katika kufanya ibada, mujtahidun fil ibada. Wa kana almujtahidu, na akawa yule mwenye kujitahidi katika kufanya ibada, la yazalu yara al-akhara ala dhanb, haachi kuwa anamuona mwenzake katika madhambi. Fayaqul, akimuona katika mazingira hayo anamwambia aqsir, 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 acha, acha madhambi, usifanye maasi. Yule mwingine hamsikii. Fawajadahu yawman ala dhanbin ay adhimin, siku moja akamkuta anatenda dhambi, akamwambia aqsir, acha mambo haya. Faqala, akasema mtenda dhambi kumwambia ndugu yake mwenye jitihada za ibada, khallini wa rabbi, niache na Mola wangu, niache na Mola wangu. Abu'ithta alayya raqiba, kwani wewe umetumwa uwe ndiyo mchungaji wangu? Yani mbona wanipeleleza peleleza, mbona unanichungua? Faqala, akasema kwa ghadhabu, wallahi la yaghfiru Allahu laka, na hapa kwa Allah, Allah hatakusamehe wewe. Au la yudkhiluka aljanna, au wallahi Allah hatakuingiza peponi. Wakaachana. Yule ikatokea ajali yake akafa, na yule ukafika wakati wake akafa. Allah akazichukua roho zao, kwa maana wakafa hao, akawafufua. Fajtamaa inda rabbil alamin, wakakutana wawili hawa mbele ya Mola wa walimwengu wote. Faqala lihadha almujtahid, Allah akasema kumwambia huyu aliyekuwa akifanya jitihada katika ibada, akunta bi alima, je, ulikuwa unanijua mimi mpaka ukanisemea kwamba mimi sitomsamehe huyu? Au kunta ala ma fi yadi qadira, au wewe una uwezo wa yale yaliyopo kwenye mikono yangu. Waqala lilmudhnibi, kisha akasema Allah kumwambia mwenye madhambi, idhhab fadkhulul janna, fadkhulil janna, nenda nenda ukaingie peponi, birahmati, kwa rahma zangu. Na akasema kumwambia mwenye jitihada za ibada, bali kuambia malaika, idhhabu bihi ila an-nar, mchukueni huyu kamtupeni kwenye moto wa jahannam. Rawahu Abu Daud bisanadin sahih. Mchukueni huyu kamtupeni kwenye moto. Wanisemea mimi, akunta bi alima au kunta ala ma fi yadi qadira, mpaka uyaseme haya. Wewe ni nani mpaka unisemee? Wewe ni nani mpaka uwape juu yangu? Neno moja tu, wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Amejifanya yeye kuwa ni Rabb, Rabbul Arbab. Ndio maana imekuja hadith ametaja Imam Malik kwenye Muwatta ala ma yahdhuruni kwamba Isa alayhi salam alikuwa akiwaambia wafuasi wake, la tanzuru fi dhunubi nnasi kaannakum arbab, msiangalie madhambi ya watu, msiyatazame madhambi ya watu utazamaji wa Mola, kwamba huyu kwa haya, huyu finari jahannam, huyu kwa haya hana msamaha. Msiangalie madhambi ya watu kana kwamba nyinyi ni waungu mkawahukumu.
ila hali hawajafa. Tumeelewana vizuri eh? Kadhalika usighurike na ibada zako na uchamungu wako na utoaji wako ukawaangalia wengine kwa jicho la dharau, hana kitu. Haya ni mafunzo ambayo kwamba tunayapata. Neno dogo moja. Abu Huraira mpokezi wa hadithi anasema au baqat dunyahu wa akhiratahu, limemwangamizia hili neno dunia yake na akhira yake. Na alikuwa ni mtu mujtahid katika ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an. Anasema wal insanu qad yatakallamu bimithli hadhihi alkalima, na mtu anaweza akasema mfano wa neno hili, wa nahwiha, na mfano wake, fayakhruju min dini alislami, akatoka katika dini ya Kiislamu. Falladhina ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, basi wale ambao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma qalu, pale waliposema ma ra'ayna mithla qurra'ina haula, hatujawahi kuona mithla qurra'ina haula, mfano wa wasomi wetu hawa, arghaba butuna, hatujawaona wanaopenda kula kama hawa, wa akdhaba alsuna, hatujawahi kuona viongozi wetu wasomi wetu waongo kama hawa, wa ajbana inda liqa, hatujawahi kuona waoga wakati wa makutano na maadui kama hawa. Waliyasema haya maneno wakiwa wako safarini wanarudi. Yazumuna annahum qaluha min babi almazh, wanadai kwamba wao waliyasema haya katika mlango wa mzaha. Wayaqta'una biha at-tariq, wanazungumza maneno haya kimzaha kwa lengo la wakate njia, kwa maana masafa yawe machache. Wanapokuwa wanazungumza wana jipumbaza juu ya urefu wa masafa. Bizamihim, kwa madai yao. Qala Allahu fihim, Allah akasema kuwahusu wao, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Qul, sema Muhammad, abillahi, basi ni kwa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'una, nyinyi mlikuwa mkiwacheza shere. Kwa maana hivi hamkupata mengine ya kuyafanyia mzaha, mkakata masafa ya safari yenu, mmekosa nyinyi zaidi ya faradhi za Allah na hukumu za Allah na aya za Allah na mtume wa Allah aliyekujieni na uongofu wenu, akakutoweni kutoka katika giza akawapeleka katika nuru. Yani mlikosa wengine wa kuwafanyia mzaha, ikawa hawa ndio ambao kwamba walistahiki kufanywa mzaha. La ta'tadhiru, msitoe tena udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya imani mliyokuwa nayo, mmesha kuwa makafir kwa haya maneno tu. Ma raaina mithla qurra'ina haulai arghaba butuna wala akdhaba alsuna wala ajbana inda alliqa. Haya peke yake, mmeshatoka kwenye Uislamu, mmeshatoka kwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu asli ya dini ni kwamba dini imejengwa katika msingi wa kumaadhimisha Allah. Dini, asli ya dini ni kumaadhimisha na kumheshimu Allah tabaraka wa taala na dini yake na mtume wake, na kuifanyia mzaha hivi, hilo si katika dini, hilo linapingana na msingi huu.
Dini ya Kiislamu imejengwa kwenye msingi wa kumaadhimisha Allah na kuiadhimisha dini na kumaadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa anayefanyia istihza haya amefanya jambo ambalo linakwenda kinyume na huu msingi, bali jambo ambalo linautengua kabisa msingi huu. Aya inaanza wala in sa'altahum, kama utawauliza wao kutokamana na yale maneno mabaya walioyasema dhidi ya Waislamu na dini yao, la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu, watasema kwa uhakika, innama, hakika si vinginevyo, kunna nakhudu wa nal'abu, tulikuwa tukisema tu maneno ambayo hatuja yakusudia wala hatukusudia maana ya yale ambayo yamehisiwa kwamba sisi tumeitani dini au tumewatani Waislamu. Tumeyasema haya ala sabili almumazaha, ni katika hali tu ya mzaha, walmudaaba, la ala sabili aljid, hatukuwa wa kweli katika haya tuyasemayo. Allah akawakufurisha subhanahu wa ta'ala. Anasema dalla ala annahum mu'minuna fil awwal, hili limejulisha ya kwamba wao walikuwa ni waumini mwanzo. Falamma qalu hadhihi alkalima, walipolisema neno hili, kafaru, pale pale wakakufuru, waliyadhu billah. Maa annahum yaqulunaha, pamoja ya kwamba wao walikuwa wameyatamka maneno haya min babi almazhi walla'b, katika mlango wa mzaha na mchezo tu. Kwa hiyo mtu anaweza akakufuru kwa neno moja tu likamtoa katika Uislamu wake. Mfano hadithi hiyo na hadithi nyingine ni mifano ya hai kabisa. Mfano hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, inna al-abda la yatakallamu bilkalimati min sakhti llahi, hakika mja anaweza akatamka neno moja tu katika yale yanayomchukiza Allah, la yulqi laha bala, hajali pale anapolitamka, hajali. Yahwi biha fi jahannam, anatumbukia nalo hilo kwenye moto wa jahannam, litamtumbukiza kwenye moto wa jahannam, neno moja tu. Na kwenye riwaya nyingine, inna al-abda la yatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiha, hakika mtu anaweza akatamka neno moja, ma yatabayanu fiha, habaini katika kalima hiyo, yani ukubwa, hatari yake itakuwaje, hakai akabaini juu ya hatari iliyopo kwenye neno hilo, amejitamkia akalichukulia rahisi. Yazillu biha fi nnar, tatumbukia kwa hilo neno kwenye moto. Abada ma baina almashriq walmaghrib, masafa ya mbali zaidi ya masafa ya mbali yaliyopo baina ya mashariki na magharibi, kwenye moto wa jahannam kwa neno moja. Kwa hiyo chunga maneno yako, chunga neno lako. An-nutqu zainun, an-nutqu zainun wasukutu salama, fa idha nataqta fala takun mihdhara, ma in nadimtu ala sukuti marra wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Anasema mshairi, an-nutqu zainun, kuzungumza ni kuzuri, kila mmoja anapenda azungumze, aoneshe uhodari wake, lakini kunyamaza ni salama, wasukutu salama. Fa idha nataqta fala takun mihdhara au mikthara, na ukizungumza usiwe kama chiriku unazungumza sana. Asema ma in nadimtu ala sukuti marra, sijawahi kujuta hata mara moja juu ya kunyamaza kwangu kimya.
Walaqad nadimtu ala alkalami mirara, lakini nilishajuta juu ya kusema kwangu mara nyingi nyingi sana. Mirara ay marra baada marra, marra baada marra. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara. In kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab, kama kuzungumza kumetokamana na fedha, basi kunyamaza kumetokamana na dhahabu. Sasa fedha na dhahabu ipi ghali? Aldhahab.